Pweza. Hivi vitu ndio huwa vinapelekea kwamba goli lisipatikane kwa haraka haraka.
Linachelewa chelewa.
Linachelewa chelewa. Ni kwamba hawa jamaa walichelewesha, lakini goli limefanikiwa kufika.
Ulikuwa mchezo mgumu ambao ni kama mashabiki mlikuwa mnasubiri tu na muamke, lakini pia ni kama mlikuwa mmeshikilia roho mkononi.
Hapana, haukuwa mchezo mgumu, ila ulikuwa mchezo wa kitoto.
Kwa nini wa kitoto?
Wa kitoto kwa sababu wewe timu unakuja huku unakuja kutafuta, badala ya kutafuta matokeo wewe unakwenda kulala. Yaani kila wakati muda uliochezwa mpira ni muda mchache sana. Kwenye dakika 90 mimi nina uhakika dakika zilizochezwa kama sio 58 basi 60. Yaani wakienda wakakalculate kabisa watagundua tu hicho kitu, yani kwamba mpira umechezwa kwa muda mchache sana, badala ya zile dakika tulizokuwa tukizitegemea ziwepo 90, watu wameenda kucheza muda ambao yani ni unprofessional kiukweli. Wewe unapokuja kwenye nani namna ina timu yako ikiwa pia inaburuza mikia huko, tafuta kwanza ushindi ili ucheleweshe muda. Zipo njia za kuchelewesha muda. Chelewesha muda kwa kupiga pasi nyingi, baki na mpira wewe muda mrefu, wewe unajiangusha, unalalalala. Na hivyo refa tu amewabeba, kwa sababu kilichotakiwa kufanyika refa alitakiwa aongeze dakika nyingi, hata dakika 20, 25 hadi 30 kufidia ule muda ambao waliochelewesha. Siku nyingine mimi naomba tu marefa wakiona tu watu wanajiangusha angusha kipumbavu kama hawa Dodoma Wine, basi waone ni jinsi gani wanaweza wakaongeza muda. Yeah.
Ni alama tatu ambazo mlikuwa mkizihitaji, mmerejea kileleni. Pengine kuna watu walikuwa wanategemea leo tena mnadondosha, mnawaambiaje?
Hata tunge draw tungekuwa na point 32. 32 ni nyingi sana. Ukitaka kuamini kwamba point 32 ni nyingi, zigeuze kuwa vifuko vya chumvi. Umeshanielewa? Vifuko vya chumvi vile ukishavichukua cha kwanza cha pili mpaka vifike 32, alafu vitie kwenye glasi moja au kwenye ndoo moja, koroga, kunywa, ndio utagundua kwamba 32 ni nyingi sana. Kwa hiyo tungekuwa na 32 tungekuwa bado tuko juu, tuko sehemu nzuri, tuko sehemu salama kabisa.
Shukrani sana.
Mimi nashukuru sana na watakia kila la kheri, Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia, ila mtambue tu kwamba hawaitwi Dodoma Jiji, wanaitwa Dodoma Wine.
Asante.
Asante sana.
Unamwona alokwenda kuwakanda Dodoma Jiji aka Wagogo ametokea sabu na alishasoma kwamba hawa Wagogo wanatafuta nini sare. Sasa ngoja mimi nikaimalize hii sare. Na siku zote nakwambia huwezi kwenda kwenye sherehe bila kushona sare. Sasa sare inaweza nikasema imechanika. Kwa hiyo Mudathir Yahya nimpe pongezi, ninamkaribisha twende kesho Mudathir Yahya pale makao makuu ya Yanga, twende tukale pilau lililoandaliwa na Mama Samia na rais wa Yanga Engineer Hersi. Kwa hiyo Mudathir Yahya ataendelea kuwanyosha sana wa Dodoma Jiji. Kwa hiyo sasa hivi wakimuona nani yule Mudathir Yahya, yani Dodoma Jiji nimewasikia ndani wakwambia, yani kukutana na Israeli mtoa roho, kukutana na Mudathir Yahya, yani ukutane na Israeli mtoa roho kuliko kukutana na Mudathir Yahya. Maana hao walikuwa wameshasema game is over, mechi imesha. Lakini je, inaishaje? Na sio wakati tuna msemo mmoja kwamba ishi mpaka ishe. Na hapa sasa na ishi maisha alowafanya Dodoma Jiji wana bubujiko la michozi mpaka sasa hivi. Kiungo punda mwite Mudathir Yahya, Yahya mwite Jembe aka Goita. Eh bwana, mechi imeisha hapa. Tunarudi nyumbani. Nishamuamba mimi. Kwa hiyo narudi nyumbani nikiwa mikono juu. Watoto wa Modi, waambieni bado sana. Tunaenda kuzindua ujezi mpya wa uwanja. Kamateni hapa.
Taulo, lile taulo, taulo, taulo. Lile taulo.
Taulo lipi? Watoto Dodoma Jiji. Unajua siku zote sisi tunasajili wachezaji ili waweze kucheza kwa kipaji walichokuwa nacho. Lakini kuna timu zingine bila ukinyemba hauwezi kushinda. Na watoto wa Mudi, yani watoto wa Mudi, kuangalia watoto wa Mudi, kuna vitoto vingine, vitoto vya Mudi kama hivyo Dodoma Jiji, vitoto vya Mudi kama wakopesha mabeseni, watoto wa Mudi kama unavyoona Kagera Sukari. Hivi ndio vitoto vya Mudi. Kwa haviwezi kushinda bila ukinyemba. Kwa hivi vinaitwa Kinyemba FC aka wachawi, wakiongozwa na babu yao aka Mudi, watoto wa Mudi aka Simbilisi, ambao mpaka sasa hivi unaona wanasuasua tu. Unaona? Watu waambie haishi mpaka ishe. Tunasema kila mmoja atakaye kuja, ukija yani tunasema kila tutakavyoingia uwanjani, ukija mbishi tunakuwa mbishi zaidi yako. Ukijifanya mundu tunakuletea usela. Kwa hiyo Mgogo mwambieni kazi yake ni kwenda kulima mazabibu na kwenda kuchunga mang'ombe pamoja na kuuza mang'ombe huko Vingunguti. Kesho tuna uwanja. Mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, kamateni hapa. Rais wa Yanga anasema kesho jiwe linafunguliwa pale Kaunda kwamba kuna uwanja wa kimataifa unakwenda kujengwa. Kwa hiyo ukiwa kama shabiki na mwanachama wa Yanga, kalale koloma jidai, sema Yanga bingwa. Tukutane kesho Jangwani.
Kushinda, kufungwa na draw. Mechi ya kwanza nilipoteza, lakini nilisema kwamba nilipoteza, nimedraw, nimekubali kudraw. Lakini nikajiuliza kwa nini draw, kwa mimi ni timu kubwa. Ile ni Yanga, umeelewa? Kwa kilichotokea leo wale watoto wa Dodoma Jiji nadhani leo watakula zabibu mpaka kwenye magari, watakula zabibu zao mpaka wakimbie rudi zao nyumbani kwao. Ile ni Yanga, Yanga timu kubwa.
Umeona? Na nikizungumzia Yanga tumekamiwa sana, tumefanyiwa vitu vya faulu faulu za ajabu ajabu, lakini tumetumia uzoefu wetu, tumetumia ukubwa wetu na tumepata goli. Haijalishi kama tumeshinda goli dakika 90. Ile ni game. Katika game kuna matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kudraw. Mimi ni mkubwa, nitabaki kuwa mkubwa. Cha kusema tu Yanga ni bingwa.
Misemo ya uko mtaani, mlianza na kishindo kwelikweli nyinyi Yanga, bao 5-5 mara sijui 3, mlikuwa mnawatishia sana wapinzani. Sasa hivi mmeshuka,
Nikizungumzia game katika mpira, kama nilivyokuambia, mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kudraw. Umeelewa? Timu yote utajilegeza kwangu mimi nafumua. Yaani niweke heshima kwamba timu yote ikikutana na Yanga ijue kwamba inakutana na baba. Umeelewa? Yaani baba wa mpira, fundi. Timu yangu mimi haina first 11. Wachezaji wote ni first 11. Wachezaji wote wanajituma, wachezaji wote wanacheza vizuri. Isipokuwa game ya kwanza nilipoteza kwa kudraw, nilichukulia kama ni hali ya mpira, kama mwanasoka na kama mshabiki ambao ni kindakindaki wanaita dadi dadi, mtu mkubwa, mtu mzito. Ila ni Yanga, itabaki kwa Yanga. Tunasakamwa, tunafanyiwa vitu vya ajabu ajabu, ukiangalia tunachezwa faulo, lakini tunatumia uzoefu, tunatumia heshima na tumeiheshimu Dodoma kwa sababu ni timu ambayo ni chipukizi na timu ambayo kwa sababu iko ndani ya pitch ni timu nzuri.
Yaani mchezaji bora Mzize kidogo anaweza kafaa, sio yule. Yule hafai. Yule sio mchezaji. Yeah.
Lakini mtani anaendelea kukaa kileleni sasa mara baada ya alama hizi tatu.
Ah, hiyo swala la muda tu. Ukifika muda wenyewe tutakaa kileleni. Hilo swala la muda tu, sikutishe. Mambo kawaida tu.
Kwa hiyo nyie mnawahesabia.
Yeah. Tunahesabia muda tu. Tuone kama hivyo mechi ya kwanza sare, mechi ya pili kama vile. Moja dakika ya mwisho, Mungu nisaidie, refa nisaidie. Yeah.
Kesho mna mchezo dhidi ya Tabora. Tueleze namna ambavyo mnatamani na nyie kuibuka na alama tatu katika mchezo huu hapo kesho.
Hiyo ni lazima kuibuka na alama tatu kwa sababu tunahitaji mechi. Tunahitaji alama. Simba sasa hivi tuko vizuri, tuna mastrika wazuri.
Tunaenda kuzindua ujezi mpya wa uwanja. Kamateni hapa.
Taulo, lile taulo.
Taulo. Lile taulo. Taulo lipi? Watoto Dodoma Jiji. Unajua siku zote sisi tunasajili wachezaji ili waweze kucheza kwa kipaji walichokuwa nacho. Lakini kuna timu zingine bila ukinyemba hauwezi kushinda. Na watoto wa Mudi, yani watoto wa Mudi, kuangalia watoto wa Mudi, kuna vitoto vingine, vitoto vya Mudi kama hivyo Dodoma Jiji, vitoto vya Mudi kama wakopesha mabeseni, watoto wa Mudi kama unavyoona Kagera Sukari. Hivi ndio vitoto vya Mudi. Kwa haviwezi kushinda bila ukinyemba. Kwa hivi vinaitwa Kinyemba FC aka wachawi, wakiongozwa na babu yao aka Mudi, watoto wa Mudi aka Simbilisi, ambao mpaka sasa hivi unaona wanasuasua tu. Unaona? Watu haishi mpaka ishe. Tunasema kila mmoja atakaye kuja, ukija yani tunasema kila tutakavyoingia uwanjani, ukija mbishi tunakuwa mbishi zaidi yako. Ukijifanya mundu tunakuletea usela. Kwa Mgogo mwambieni kazi yake ni kwenda kulima mazabibu na kwenda kuchunga mang'ombe pamoja na kuuza mang'ombe huko Vingunguti. Kesho tuna uwanja. Mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, kamateni hapa. Rais wa Yanga anasema kesho jiwe linafunguliwa pale Kaunda kwamba kuna uwanja wa kimataifa unakwenda kujengwa. Kwa hiyo ukiwa kama shabiki na mwanachama wa Yanga, kalale koloma.